Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jukumu letu ni kuhakikisha unahabarishwa na kujulishwa kila jambo ambalo linajitokeza duniani. Jambo la msingi, ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Tufollow katika mitandao ya kijamii pia kwa jina hilo hilo Hatua TV. Kuna usemi wa Kiswahili unasema kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Yes, bonge moja la msemo ambao ukiutafakari na kuuelewa kwa undani zaidi ama ukaelewa maana yake halisi, utakuja kugundua kwamba kweli Waswahili walikuwa na misemo ambayo ina make sense ama ina maana kubwa sana katika uhalisia wa maisha. Single Again ni moja kati ya nyimbo ambayo inakuja kuthibitisha huo usemi. Ni moja kati ya single kali kabisa ya muziki kuwahi kufanyika nchini Tanzania, hasa katika tasnia ya Bongo Flava. Ni miongoni mwa zile nyimbo bora ambazo nadhani zinaweza zikazungumziwa kwa muda mrefu kidogo na zitachukua nafasi kubwa sana katika masikio ya watu kwa sasa mpaka miaka inayokuja, miaka kadhaa mbele, kwa sababu ni moja kati ya nyimbo ambayo imefanya maajabu makubwa, lakini pia imekuwa major hit song katika nyimbo ambazo Harmonize anaweza akaweka wazi na kutembea kifua mbele akijivunia, basi Single Again ni nyimbo ambayo tukisikia Tobo alijisemea Frederick Bundala, basi ni hili ambalo limejitokeza la Single Again ya Harmonize. Sasa baada ya kuendelea kufanya vizuri zaidi, watu tofauti tofauti wamekuwa wakifanyia remix. Sasa huyu moja ni rafiki yake kutoka Nigeria anaitwa Young Skales, naye ni moja kati ya watu ambao wameifanyia remix hiyo ngoma. Kachukua chorus, kachukua beat, lakini katia verses zake. Bonge moja la massive verse. Sema ndo hivyo, siruhusiwi kuiweka hapa, lakini ukipita katika kurasa za Instagram za Young Skales anaonekana kabisa akiimba hiyo nyimbo kwa madaha, kwa furaha kabisa, akionyesha uwezo wake. Mwingine mtu mbaya kabisa, Badman, nikimaanisha the kid you know, Bwana Marioo mwenyewe, na amekuja kufanya mauaji makubwa sana kwenye hii ngoma. Yeye pia ametia mistari yake na akamtagi Bwana Harmonize pale. Konde Music Worldwide, na wao ni moja kati ya watu ambao wameamua kuishare hiyo video ya Marioo lakini pia ya Young Skales. Kuna mwamba mwingine kutoka nchi ya ilikuwa ni Italy kama sikosei, yule ni mzungu na yeye kapita na verse kwenye hiyo hiyo Single Again. Sasa hii inakuja kuonyesha ama kutuaminisha sasa sisi wadau wa burudani na wapenzi wa muziki nchini Tanzania kwamba yes, Single Again ya Harmonize imefika mbali sana na imefika katika maeneo ambayo kiuhalisia wengi hawakuitarajia. Na licha tu ya mafanikio hayo, lakini bado kwenye mitandao na kwenye maeneo tofauti tofauti yanayouzwa na kununuliwa ngoma, bado pia yenyewe haijapoa vile vile. Imeendelea kufanya vizuri kupita kawaida na imeendelea kufanya vizuri mno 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 mno. Sasa moja kati ya vitu ambavyo walishare wao wenyewe kupitia ukurasa wao wa Instagram Konde Gang kama Konde Gang, lakini pia kupitia fan page tofauti tofauti za Harmonize, imezungumzwa mambo mengi mengi mno kuhusiana na wimbo huo. Kwa mfano, kuna moja ya ripoti hapa, ngoja nikutafutie haraka haraka, inahusiana na ngoma hiyo hiyo, mbali na watu kufanya remix maeneo tofauti tofauti, lakini pia Charts Tanzania waliweka wazi nchi ambazo zimeendelea kufanya vizuri hii nyimbo. Hii ni mpya kabisa kwamba saizi tayari kule Nigeria imeshapanda tena baada ya hii ngoma kuendelea kufanya vizuri kupitia mtandao wa Shazam, imepanda kwenda juu zaidi. Kwa mfano mpaka saizi kwenye Apple Music Tanzania namba 2, 12 Malawi, na iliyokuja kuishusha hapa ni nyimbo ya Abigail Chams ambayo yupo na Marioo, Nani. Ni moja kati ya ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri na ndiyo iliyokuja kufanikiwa kumshusha Single Again pale juu kwenye Apple Music. Wakati Malawi ni namba 12, Namibia ni namba 14, Liberia ni namba 20, Zimbabwe namba 26, Uganda namba 46, alafu Botswana namba 70, Sierra Leone namba 71, huku Gambia ni 73. Kwenye mtandao wa TikTok South Africa, Afrika ya Kusini ni namba 81, wakati Nigeria ni namba 98. Kwenye mtandao wa iTunes, Botswana ni namba 35, inaendelea kutrend. Zote zinamhusu Harmonize. Wakati kwenye ukurasa ama mtandao wa Shazam, Zambia ni namba 1, Nigeria ni namba 6, Uganda ni namba 6, Tanzania ni namba 6. Imagine Tanzania ambako watu wanajua ni Harmonize kaimba, lakini bado wengine hawataki kupoteza muda, wanaenda kuipitia. Mtu anashawishika na kuishazam hapo hapo. Tanzania pia ni namba 6. Ghana ni namba 16, wakati Kenya namba 21. Kameruni ni namba 28, Afrika ya Kusini ni namba 33, Senegal ni namba 86 na Msumbiji kwa maana ya Mozambique ni namba 37. Si kitu kidogo, lakini pia global, yani kwa ulimwengu zaidi duniani kote, huwezi amini Harmonize ameshaingiza nyimbo yake kwenye Shazam Worldwide Global Top 100, Top 200 Songs, ambako ni most Shazam tracks in the world this week ya kwake inashika namba 102. Ina maana bado wawili tu, bado nafasi mbili tu aingie kwenye global top 100 of the world, the most Shazammed songs. Kiuhalisia hii nyimbo hapa nadhani ana mambo mengi ya kujifunza bwana Harmonize kabisa, yani ana mambo mengi mengi mno ya kujifunza. Sidhani kama ni muda ambao anahitaji kuachia kwa haraka sana nyimbo nyingine. Nadhani katika nyimbo ambazo anatakiwa kuzipa nafasi, basi hii hapa tayari anatakiwa isogezee. Sasa kwenye top 200 in Zambia tayari Single Again ni namba 1 pale juu, namba 2 ikiwa ni Who Is Your Guy ambayo ni remix ya Cypro pamoja na Tiwa Savage ndo inashika namba 2. Lakini pia kwenye Single Again Apple Music kama nilivyokujulisha, bado Tanzania ni ile ile namba 2. Malawi imepanda tena imekuja mpaka namba 4, wakati Namibia imepanda kuja mpaka 11, Liberia imepanda tena mpaka tarehe kuwa namba 25. Zimbabwe, hizo ni rekodi ambazo nakutajia za sasa hivi muda huu saizi. Zimbabwe ni 26, Sierra Leone 43, Uganda 43, wakati Kenya ni 45, Botswana ni 61, Mali ni 67, Gambia 71, alafu na ile Seychelles ni namba 71. Nchi zingine hizi bwana ise ni issue kidogo. So Single Again inaendelea kufanya poa, inaendelea kufanya vizuri na nadhani ni miongoni mwa nyimbo ambazo Harmonize anatakiwa kuzielewa na kuzipa heshima kubwa sana. Si kitu kidogo kwa mtu kama Young Skales ambaye tunafahamu sawa, ana urafiki na ukaribu na bwana Harmonize, lakini kuiandikia verse na kwenda nayo na huku akizungumza kabisa kwamba bro, hii nyimbo huku Nigeria ni balaa lingine, ukipita TikTok Nigeria inafanya vizuri sana, ukija Insta ndo usiseme. So ni ngoma ambayo kiuhalisia Harmonize anatakiwa kujivunia sana sana sana. Marioo Toto Badi na yeye mwenyewe kafanya mambo makubwa kabisa kwenye hiyo Single Again, nao ni ishara na ni wazi kabisa, ni dhahiri kwamba ana appreciate kitu ambacho Mwamba amekifanya na anapenda kile ambacho Harmonize amekifanya, kwa sababu tunamjua bwana Marioo kwenye miondoko ya mapiano. Ehe, inasemekana yeye ndo mkali wa hizi kazi kwa hapa Bongo, hajawahi kuharibu kwenye mdundo wote ambao una miondoko sawa na mapiano. Nadhani sasa njia ya Harmonize kufanya ngoma kwa Kiingereza iko wazi sasa, kazi kwake na endelee kuuaminisha ulimwengu. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo chini nami nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere.